Niambie damu yangu.
Bana, first of all, karibu Arusha.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana kufika Arusha. Lakini imekuwa sio mara yangu ya kwanza. Mara nyingi tunarudi rudi Arusha, sikumbuki mara ngapi lakini. Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii wa Singeli ambaye unafanya show nyingi za kiserikali. Kitu gani ambacho kinakupelekea kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao mna show nyingi za kiserikali?
Kwanza unajua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye amekuwa akisapoti vijana muda mrefu sana. Tangia kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, kumekuwa na mwendelezo mzuri sana katika karia yetu sisi ya muziki wa Singeli. Kwa sababu mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, nimepata safari ya kwenda Dubai, nimepata safari ya kwenda Ujerumani, umeona bwana, na safari nyingi nyingi sana kwa wasanii tofauti tofauti wa Singeli zimekuwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais yupo. Kwa hiyo naweza kusema ni kipindi kizuri, na ndio maana mimi nipo sehemu ya mbele sana kusapoti jitihada ambazo zinafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu hii ya sita. Kusema kweli kumekuwa na kipindi kizuri sana sana sana. Kwa hiyo sina budi ya kusema kwamba naishukuru serikali, naipongeza kwa kutuunga mkono, na ndio maana tunaona sisi tunaunga mkono. Kwa hiyo kwanza nidhamu ambayo nipo nayo, lakini vile vile sisi ni vijana. Unaweza kuwa kijana umetokea katika maisha ambayo labda unajua yale maisha fulani hivi ya ujanja ujanja nini, umeona bwana hivyo. Lakini unaposimama mbele ya jamii unatakiwa usimame wewe kama kioo, kama mtu ambaye unaweza kufikisha ujumbe kwa jamii ambao ujumbe mzuri kabisa. Kwa hiyo naipongeza serikali yangu.
Wewe ni mmoja wa wasanii wa Singeli ambao umezindua kijiji chako cha Lamborghini, si ndio? Je, ni show za serikali zimekupa pesa kuweza kuzindua au ni miradi mingine tofauti na show kama hizi?
Niweze kusema nao wameniongezea nguvu sana sana sana, kwa sababu wameniwekea kitu ambacho kwanza kuaminika, kwa sababu unaweza kukutana na mteja mwingine lakini akaanza kukumbushia story kwamba nilikuona umefanya show kwa Mheshimiwa Rais, kwa hiyo nimeona kitu kizuri, nimeona hivyo. Kwa hiyo ananipa hiyo nafasi kutokana na sehemu ambayo ameanza kuniona. Umeona, kwa hiyo ni sehemu nzuri, na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hata mwanzo wakati tunaanza mziki wa Singeli tulikuwa tutarajii kama tutaweza kukaa karibu na serikali yetu, kwa sababu mziki ulikuwa unaonekana mchafu, mziki wa matusi, mziki ambao hauwezi kufika mbali. Lakini serikali imetupa nguvu sana sana sana. Kwa mfano kama mimi nikijisemea, kama mimi Sholo Mwamba, nakumbuka kipindi ambacho hayati Rais Magufuli anafanya kampeni zake, niliweza kupata bahati ya kuimba mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais, na Rais alinyanyuka akacheza. Kwa hiyo aliniongezea spidi kubwa sana sana sana. Kwangu mimi naona alinivisha crown ambayo ya ufalme mkubwa sana. Mpaka leo hata unaona wasanii wanakuja wanafanya, hawawezi kufikia kiwango ambacho mimi nimekifanya, au yale mazingira au show ambazo maajabu tunaweza kusema ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo moja kwa moja mimi ninaweza kusema serikali nayo imeniongezea nguvu ya kuweza kuaminika kwa wadau, kwa mapromota na kuweza kufanya show tofauti tofauti, achilia na hizo serikali, umeona bwana. Lakini naporudi huku pembeni, naamini ndio watu ambao moja kwa moja wanakuwa wananiongezea mileage makubwa sana, kwa sababu unaweza kwenda mkoani ukafanya show 3 4, umeona, ndani ya mkoa mmoja, lakini ukienda na Mheshimiwa Rais labda unaweza ukafanya tu show ya mkoa mmoja ukarudi nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa anaponipeleka labda Arusha, napoenda na ziara ya rais labda Mwanza, kwa watu wa Mwanza wanakuwa wananiamini kwamba na uwezo wa kuperform mbele ya rais, kwa hiyo hata kwenye majukwaa mengine naweza kuperform.
Tumeona wasanii ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye mashow ya serikali, kwenye show za serikali, wameweza kugombea nyadhifa mbalimbali za uongozi, akiwemo Dogo Janja ambaye anagombea udiwani wa Ngarenaro. Kwa upande wako Sholo Mwamba, wewe kufikiria kuzania kugombea hata udiwani au uongozi wote katika serikali yako ya mtaa?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini wazazi wangu ni watu wa mkoa wa Pwani, na maeneo ambayo ninaweza kusema ambayo najivunia ni maeneo ya Kisarawe, ambayo katika kijiji cha Mtakayo, Kului, hayo ndo maeneo yangu mimi ambayo chimbuko langu kubwa sana huko, ukisikia Mzenga huko. Umeona bwana, huko ndo maeneo yangu. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi jinsi ilivyokuwepo bado nahitajika kwanza kupambana mimi mwenyewe, kwanza kuendelea jamii kuendelea kuniamini.
Umeona bwana, na mimi mwenyewe kutengeneza mileage yangu ambayo napata kwenye mziki kwenda kuyatengeneza sehemu nyingine tofauti ambayo sasa wana kijiji, wananchi na jamii nzima yote iniamini kwamba yes, huyu ni Sholo Mwamba, ana uwezo kuwa kiongozi wetu mzuri kabisa.
Yeah. Tuko kuelekea kufunga mwaka mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9. Sholo Mwamba, umejipanga vipi kwenye kufunga mwaka huu hapa?
Kama unavyoona tayari sasa hivi nimeanza na wimbo wangu ambao nimefanya na Chino Wanamani unaitwa Mguu Juu, lakini vile vile nimeachia wimbo wangu mwingine unaitwa Kawaida ambao nimeimba mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba back to back na video inatoka hivi si punde. Kwa hiyo ni kuwaomba mashabiki waendelee kunisapoti, lakini ni back to back. Kipindi tupo kwenye kampeni kumsapoti Rais Samia Suluhu Hassan, na sisi tunaachia magoma yetu humo ndani.
Yeah. Kuambia mashabiki zako wanayekutazama.
Cha kuambia tu mashabiki zangu waende kwenye digital platform zangu zote na waweze kunifollow, au sio bwana? Ili neno la Kiingereza sasa Sholo Mwamba si nitalijua, wanasema kusubscribe, au sio bwana? Waende hapo wanibonyeze hicho kikengele ili wawe mashabiki wa kweli. Tusiwe tu mashabiki lakini nikawa na namba ndogo. Kwa hiyo mashabiki zangu ndio wanaweza kunipandisha nikawa na namba kubwa. Ni kuwaomba kwa moyo wa mnyenyekevu, kwa upole kabisa, mashabiki zangu waende huko YouTube na digital platform zangu zote wasikilize miziki yangu ili kunionyesha kwamba kweli huyu ni Sholo Mwamba na ni mwamba kweli, The Rock.
Asante sana.
Saluti baba.